Yusufu anaitwa kwenye majira mapya, hajui kinachoenda kutokea, aidha Farao ataniua au Farao atanitunza, lakini sitaki kwenda kama mtumwa, sitaki kwenda kama mfungwa, sitaki kwenda kama mtu aliyepoteza matumaini. Ngoja ninyoe, ngoja nibadili mavazi yangu, niende kama mtu aliye huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukawa unaishi maisha ya kujikatia tamaa kila siku, na Mungu anakuita kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuita kwenye majira mapya. Unatakiwa ubadili. Unaweza ukawa umekaa muda mrefu sana. Siku moja nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, namwambia kwamba Mungu atabadili yote haya. Mbona mambo ni ya kawaida tu haya? Ambia hapana, sijui sasa hivi hatuna hela ya kupeleka watoto wapi, sio kupeleka watoto wapi. Nikamwambia kwani mpaka kwamba unajua watu wengi kitu ambacho hatufahamu ni kwamba tunataka sisi tumsaidie Mungu kazi yake. Wewe fanya kwa imani pale ambapo Mungu amekuhitaji, alafu unaona Mungu anafanya kitu kikubwa. Biblia inasema kwamba baada ya kuapia kubadili vazi alilolivaa Yusufu, Farao anaamua kumwongezea vazi lingine. Anasema alimpa vazi la kitani safi, akampatia mkufu wa dhahabu, akamvisha na pete ya dhahabu. Kumbe mtu unapata bonus kwa namna ambavyo unaapia before you are king.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii vijana wengi na watu wengi kwa sababu ya mazingira ambayo tumepitia. Kuna mtu mwingine umepitia mazingira, kila ukienda sehemu kuomba kazi unakataliwa. Kila ukienda sehemu unakataliwa. Mwisho wa siku una adapt mfumo, unasema ah, Bwana mimi nakataliwa siku zote. Muda huu tumeomba watu waje watano tuje tufanye assessment, labda tuje tufanye interview. Na wewe unasema hivi niende au hebu ngoja niende tu vile vile, labda atanikubali. Badilisha vazi ulilolivaa. Badilisha vazi ulilolivaa. Badilisha vazi ulilolivaa. Unaweza kuwa kama kanisa tumepitia kipindi ambacho ni kigumu sana. Lakini Mungu anapotuita kwenye majira mapya, hatutakii kwenda na mindset ya zamani. Hatutaki kwenda na mavazi ya zamani. Inaweza kuwa ni miaka 2 mmekuwa chini ya sintofahamu kwamba hivi tunaendaje sisi hapa. Lakini Mungu anapokuja kuachia mazingira, Mungu anapokuja kuachia majira mapya, Mungu anapoachia hatua mpya, hutaki kwenda na hatua ulizokuwa nazo miaka 2 iliyopita. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho nilikuwa najiuliza swali gumu sana. Hivi Yusufu wakati anaenda gerezani, hili vazi alilitoa wapi? Unajua Biblia inasema kwamba akavaa vazi. Akavaa vazi lingine, sio? Je, hili vazi alitoa wapi? Kumbe kuna uwezekano. Mimi ninachoamini ni kwamba bila shaka Yusufu hilo vazi alikuwa nalo. Yaani hata wakati wanaenda kumfunga, anambia Yusufu jiandae bwana. Tunaenda kufunga. Anasema sawa. Anachukua suti yake anaiweka. Kwa nini? Kwa sababu anaamini nitapitia kipindi cha gerezani lakini Mungu wangu ataniondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaki kukaa kwenye mazingira ukawa unahisi sasa hapa ni mwisho wa matumaini. Hutaki kuwa hivyo. Hata kama ni mwanafunzi unajipanga siku moja nitapata scholarship. GPA yako haisomi vizuri, endelea kujifunza Kiingereza.